Nini maana yake? Na salamu hii inatumiwa na Waislamu peke yao ama salamu hii ilitumiwa na mitume na ikawa ndiyo salamu ambayo wanadamu wote kwa jumla wanastahili waitumie? Msomaji, kama upo kwenye meza uanze kupekua madaftari wakati tunamsubiri mchungaji. Hii salamu maana yake nini? Hebu nipe 11:69 kwanza Qur'an.
11
69 Al-Karim.
11:66
69 msomaji.
69 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Inasemaje? Twende. Soma.
Na wamefuatishiwa.
11:69 msomaji.
Ndio hiyo mwalimu,
11:69.
ndio hiyo inasema, nao wamefuatishiwa.
Soma. Unasoma 11:69.
Suratu Hud mwalimu, 66 99 yani 69.
Suratul Hud 69 69. Somaji.
Inasema mwalimu, na wajumbe
Inasemaje? Na wajumbe wetu, twende twende.
wetu malaika kwa sura ya kibinadamu
Hawa ni wajumbe wa Mwenyezi Mungu, malaika kwa sura za kibinadamu.
walimwendea Ibrahimu kwa bishara habari njema
Hawa malaika walikuwa wametumwa kwa miji ya Sodoma na Gomora kwenda kuangamiza vile vijiji baada ya hao wanadamu kuasi Mwenyezi Mungu na kuwa wanafanya maasi duniani. Wakatumwa hao malaika kwa Nabii Lutu, lakini kabla hawajafika kwa Lutu walipitia kwa Ibrahimu kumpa habari njema ndugu yake Lutu. Wakamwambia nini Ibrahimu?
kuwa atazaa wajukuu na mengine.
Kuwa Ibrahimu atazaa na kujukuu na mengineyo.
Wakasema
Wakasema nini malaika?
asalamu alaikum,
Kumbe malaika hawa wakamwamkua Ibrahimu kwa salamu, assalamu alaikum. Maana yake
amani juu yenu.
assalamu alaikum kwa Kiarabu, katika Kiswahili ni amani iwe juu yenu. Ibrahimu akajibu nini?
Akajibu Ibrahimu akajibu akasema, juu yenu pia iwe amani.
Akasema wa alaikum salam, bimaana iwe juu yenu pia iwe juu yenu pia amani. Sasa salamu hii manabii wengine walitumia ama ni Waislamu sisi tunatumia tu. Kwanza tumuulize Yesu. Nipe 20:19 kitabu cha Yohane.
20:19 Yohana inasema, kwa wenye kunakili maandiko na kuandika, inasema mwalimu wangu, ikawa jioni,
Inasemaje? 20:19 msomaji. Soma. Ikawa jioni siku ile ya juma,
inasema ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma,
pale walipokuwa wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
pale walipokuwa wanafunzi, milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Kwa hofu ya Wayahudi.
Maliza.
Kwa hofu ya Wayahudi.
Maliza.
Inaendelea kusema mwalimu, naye akisha kusema hayo,
Mwalimu soma 20:19.
ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma, pale walipokuwepo wanafunzi milango imefungwa kwa hofu ya Wayahudi.
Maliza. Twende.
Akaja
Akaja Yesu, akaja Yesu
Yesu akasimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu, asalamu alaikum.
akasema nini? Maana yake hiyo ndio salamu ambayo Yesu alikuwa anatumia. Sasa wewe ukija useme Yesu asifiwe, ndio utatoa andiko, sababu Yesu anasema ya kwamba yule atakayejifunza kwangu huyo ndiye ambaye amejifunza kwa Mungu, lakini ambaye atakuja na mambo yake huyo ataweza kuangamia. Sasa mwalimu, mchungaji amefika, lakini tumpe dakika mbili apumzike, alafu tuingie kwenye mada.
Naam,
Ni kwa nini tuko hapa? Nipe 16:125 Qur'an.
16:125.
Inasemaje?
16:125.
Inasemaje Qur'an?
Al-Karim 16:125 inasema waite, inasema mwalimu 125 Al-Karim, Waite watu katika njia ya Mola wako
Soma. Waite. Waite watu katika njia ya Mola wako,
kwa hekima na mawaidha mema,
tuwaite kwa heshima na mawaidha mema.
na ujadiliane nao kwa namna iliyo bora,
Kumbe mijadala ama kuweza kuitana na kujadiliana juu ya Mwenyezi Mungu, Mungu anakubali, anasema ujadiliane nao kwa namna iliyo bora. Maliza.
sio kwa kutukana dini wao.
Sio kuwatukana wao au kutukana dini yao kwa njia ya matukano.
Kwa njia hii hauwezi ukamvuta mtu.
Kwa hivyo Qur'ani inakubali watu kuweza kuja pamoja na kuweza kuleta mjadala, kuweza kutafuta imani sahihi ni imani gani. Sasa tuulize nayo Biblia inasemaje? Nisaidie Isaya 1:18 msomaji.
1:18 inasema, njooni tusemezane,
Inasemaje? Nayo pia Biblia imeanza na wito. Anasema Nabii Isaya, haya njooni tusemezane, bi maana njooni tuzungumze. Maliza.
asema Bwana,
Anayesema ni Bwana Mungu.
dhambi zenu ijapokuwa nyekundu kama sana sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Dhambi zenu, yani dhambi zenu katika kusemezana, mtakapokuwa na madhambi, Mwenyezi Mungu atawaondolea madhambi hayo katika kusemezana. Bi maana mtu anaposemezwa kwa yale makosa anakosayo, anachukua njia sahihi, anakuwa mtu mwema. Sasa mimi nitafikia hapo, ni wakabidhi nyinyi wakati huu, kwa sababu mwalimu wa Kikristo amefika, lakini amefika kwa kuchelewa kidogo, lakini ni hali ya kibinadamu, sababu mwanadamu saa nyingine anahafilika. Mzee wangu usiwe na wasiwasi. Karibu Mr. Professor. Mada ya leo ni siku ya ibada ni ipi? Ipi siku sahihi ya ibada? Sasa mimi nitakuwa masikio tu, na pia niwaalike muweze kutuazima masikio yenu walimu wanapogaragazana na kufundisha siku sahihi ya ibada. Kwa hivyo tutaanza muda huu ni saa 11 kamili. Kwa hivyo dakika 20, unajua zikifika 20 utakuwa umemaliza. Karibu.
Haya, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tunatakia kila laheri mitume wa Mwenyezi Mungu kuanzia Adam mpaka nabii wa mwisho ambaye ni Muhammad, rehema na amani ziwe juu yake. Kwa hivyo mada ambayo iko mbele yetu ni siku sahihi. Ni ipi siku sahihi ya ibada? Hii ndio mada ambayo iko mbele yetu. Kwa hivyo mwalimu, nitaanza na Qur'ani, alafu baadaye utanifungulia Biblia. Qur'ani 2:128.
2:128 Al-Karimu inasema, baada audhu billahi samiul alimi minashaitani rajim.
Safi.
Inasema kama ilivyoandikwa 2:128.
Naam.
Inasema hivi, wewe 2:28
2:128 Qur'ani.
Inasema hivi, inasema ee Mola wetu,
Naam. Huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, ewe Mola wetu,
utufanye tuwe wanyenyekevu kwako,
Kwanza, jambo la kwanza, Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu atufanye tuwe wenyenyekevu kwake, na miongoni mwetu sisi
na miongoni mwa kizazi chetu pia ufanye umma mnyenyekevu kwako,
na vile vile kizazi ambao kinafuata. Ibrahimu anasema wafanye wawe kizazi njema.
na utuonyeshe njia ya ibada yetu,
Utuonyeshe njia ya ibada yetu.
na utusamehe.
Baada ya kutuonyesha njia ya ibada, basi Mwenyezi Mungu tusamehe.
Bila shaka wewe ndiye mwenye kusamehe
Bila shaka wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusamehe na mwenye kurehemu.
na mwenye kurehemu.
Tulia mwalimu. Kwa hiyo huyu ni Ibrahimu. Ibrahimu anamuomba Mwenyezi Mungu akimwambia Mwenyezi Mungu atufanye tuwe kizazi bora, na vile vile Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia ya ibada yetu. Na ndio leo hii tuko na mada ambayo inasema ni ipi siku sahihi ya ibada? Ni ipi siku sahihi ya ibada? Kwa hivyo mwalimu, utanisomea kitabu cha Mathayo. Hiyo Mathayo, angalia hiyo habari njema mwalimu. Habari njema Mathayo 28:1. Tusikie nasemaje.
28:1, kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu.
Inasemaje?
Inasema kama ilivyoandikwa, baada ya Sabato,
Baada ya Sabato,
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
karibu na mapambazuko siku ile ya Jumapili.
Maria Magdalena na yule Maria mwingine,
Tulia. Kwa hiyo hapa imetajwa siku mbili. Imetajwa siku ya Sabato na vile vile ikatajwa siku ya Jumapili. Hebu tuangalie siku nyingine ambayo imetajwa pia ni siku gani? Qur'ani 62:9.
enyi mlioamini,
Mwenyezi Mungu anasema enyi mliamini.
inasema kama ilivyoandikwa, enyi mlioamini,
Mungu anasema enyi mliamini,
mkiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
mkisikia mwito kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nendeni upesi
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, na acheni biashara.
kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua.
Kufanya hivyo ikiwa ni bora kwenu ikiwa ninyi mnajua.
Hivi basi fanyeni.
Hivi basi fanyeni. Kwa hivyo tumepata Biblia imetutajia siku ya Sabato na vile vile ikataja siku ya Jumapili, na Qur'ani naye ikaja ikataja siku ya Ijumaa. Hizi siku zote zimetajwa kwa vitabu vya Mwenyezi Mungu. Sasa tunaanza kukagua moja kwa moja hizi siku ni siku gani sahihi ya ibada au siku zote ni siku za ibada? Hebu mwalimu, tuchunguze kwanza siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, Mwenyezi Mungu anasemaje? Kitabu ni cha Kutoka 12, 16, 28 mpaka 29.
Inasema kama ilivyoandikwa Kutoka 16:28 mpaka ngapi mwalimu?
Na 16, 28 mpaka 29.
Bwana akamwambia Musa,
Mungu akaongea na Musa.
mtakataa kuyashika, mtakataa kuyashika. Inasema Mungu akamwambia Musa,
Mungu anaongea na Musa.
mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini?
Mungu anaambia Musa ya kwamba mutakataa kushika sheria zangu na maagizo yangu mpaka lini?
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo Sabato.
Kwa sababu hii huwapa siku sita chakula cha siku mbili,
Uwapa siku ya sita. Mungu anapea watu chakula siku ngapi?
siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake,
Kaeni kila mtu mahali pake,
mtu awaye yeyote
mtu hawa yeyote
asiondoke mahala pake kwa siku ya saba.
asiondoke mahala pake siku ya saba. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba Mwenyezi Mungu anaongea na Musa, anaambia Musa, Musa, mutaacha kushika sheria zangu na maagizo yangu mpaka lini? Ina maana kuna wale ambao walipewa sheria ya Mungu na maagizo ya Mungu wakawa wanazipuuza. Kwa hivyo hapa Mungu anamuuliza Musa. Vile vile Mungu anaendelea kusema ya kwamba yeye ndiye amepeana Sabato, kwa sababu tulisoma katika kitabu cha Mathayo Sabato ikapatikana. Kwa hiyo Mungu anasema yeye ndiye amepea watu siku ya Sabato. Vile alipea watu siku ya Sabato, siku ya sita anapea watu chakula ya siku mbili. Hapa ndio kuna maneno, anapea watu chakula ambao itawatosha siku mbili. Anaambia kwamba siku ya saba itakuwa Kwa hivyo tumepata ya kwamba kumbe siku ya Sabato kweli Mungu alipeana hiyo siku, na licha ya Mungu kupeana hiyo siku ya Sabato, kumbe amesema mtu akae kwake, asitoke, ae kwake. Sasa tutaangalia, je, kuna wale ambao wanasema wameshika Sabato, je, huwa wanatoka? Na hii Sabato ambayo Mwenyezi Mungu anasema amewapa na kila mtu akae kwake, alipea watu wote au kuna watu maalum ambao Mungu alifanya nini? Alipeana hii Sabato. Kutoka 31 piga 12 mpaka 15.
Inasema kama ilivyoandikwa, Bwana akasema na Musa
Sasa Mungu anaongea na Musa, anamwambia Musa nini?
na kumwambia, kisha nena wewe na wana wa Israeli
Kisha nena wewe na wana wa Israeli uambie nini?
na kuwaambia, hakika mtazishika sabato zangu
Kwa hiyo ina maana ya kwamba hii Sabato inaambiwa Musa, watu ambao wanafaa waishike ni watu wa Israeli.
Israeli, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na nyinyi
Endelea. Ina maana Sabato ni ishara kati ya Mungu na wana wa Israeli,
katika vizazi vyenu vyote,
na katika vizazi vya Waisraeli wote,
ili mpate kujua ya kuwa
ili Waisraeli wapate kujua ya kuwa
mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye anawatakaza wao.
Basi mtaishika hiyo sabato,
Basi mtaishika hiyo Sabato,
kwa kuwa ni takatifu kwenu.
itakuwa ni takatifu kwenu.
Kila mtu atakayetia unajisi katikati yake,
Kila mtu ambaye atatia unajisi katikati ya Sabato,
atakayetia unajisi hakika yake atauawa,
Tulia mwalimu. Kwa hivyo Sabato Mungu amepeana wana wa Israeli, na kwamba hii Sabato amesema mtu akae kwake asitoke. Baada ya kupeana hawa Waisraeli, basi Mungu anasema mtu yeyote ambaye atafanya kazi siku hiyo, huyo mtu atafanya nini?
atauawa.
Atauawa. Hebu tuone hii sheria ya huyo mtu kuuawa ilifanyika ama haikufanyika? Hesabu 15:32.
Hesabu 15:32 inasema kama ilivyoandikwa.
Na
Inasema hivi mwalimu wangu.
na
Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwa wako jangwani,
Kisha kuna wakati ambao watu wa Israeli walikuwepo jangwani.
wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato.
Huyo mtu mmoja alikuwa akikusanya kuni siku ya Sabato.
Hao waliomuona
Wale waliomuona huyu mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato,
akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni,
wakamleta, wakamkamata, wakamleta kwa Musa na Haruni
na kwa mkutano wote,
na kwa mkutano wote,
nao wakamweka kifungoni,
nao wakamchukua yule mtu aliyokota kuni siku ya Sabato wakamweka kifungoni,
maana lilikuwa halijasemwa
maana ilikuwa halijasemwa atakalotendewa.
atakalotendewa. Bwana akamwambia Musa,
Bwana akamwambia Musa, huyo mtu
mtu huyo lazima atauawa.
huyo mtu atauawa, ni lazima atauawa.
Mkutano wote
Baada ya hao watu kusikia maneno ya Musa, mkutano wote
watampiga kwa mawe.
wakamtoa nje wa malango. Kuna kitu meruka hapo mwalimu.
Inasema mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago,
Mkutano wote wakapeleka yule mtu nje ya malango,
nao wakampiga kwa mawe
wakampiga kwa mawe, akafa, kama Mungu alivyomwagiza Musa.
akafa, kama Bwana alivyoagiza Musa.
Kwa hiyo tunapata kwamba jambo la kwanza, Sabato ni kukaa nyumbani. Jambo la pili, mtu yeyote mwenye atapatikana akifanya kazi siku ya Sabato, huyo mtu atafanya nini? Atapigwa mawe na auawe.
Auawa,
Na kweli kuna mtu aliokota tu kuni. Katika hali ya kuokota kuni, huyo mtu alipigwa mawe na akafanya nini?
akauawa.
Akauawa.
Kuna
Sasa tunauliza, kuna baadhi ya watu Utapata mabodaboda wanafanya kazi, maduka yamefunguliwa, na hata hao Wasabato watakuwa wamebeba maspika wakipeleka makanisani, na tena hayafai kuenda huko, inafaa wawe wapi?
Na tena hawafai kukula hiyo nyumbani.
Wakawe wawe nyumbani. Hiyo nimemaliza kwa upande wa Sabato. Hebu niangalie Jumapili, kazi ya Jumapili au Jumapili ni nini na inafanywa siku ya Jumapili? Mwalimu, nenda katika habari njema.
Habari njema.
Habari njema Wakorintho wa kwanza 16:1 mpaka 2.
Wakorintho wa kwanza 16:1-2 inasema kama ilivyoandikwa, sasa yawahusu ule mchango kwa ajili ya watu wa Mungu.
Inasemaje? Sasa kuna mchango ambao Paulo anahusu watu kwa ajili ya watu wa Mungu.
Fanyeni kama nilivyoagiza
Kwa hivyo fanyeni kama nilivyoagiza,
makanisa ya Galatia,
fanyeni kama vile nilivyoagiza makanisa ya Galatia.
kila Jumapili kila mmoja wenu
Kila Jumapili, kila mmoja wenu
atenge kiasi cha fedha kadri ya mapato yake,
atenge kati ya fedha kulingana na mapato yake,
ili kusiwe na haja ya kufanya mchango wakati nitakapokuja.
ili Paulo atakapokuja yeye akabidhiwe tu mchango, sio wakati atakuwa amefika kanisani ndio watu wafanye mchango. Hii mchango ifanywe kabla Paulo kufanya nini?
Kufika
Kuja, kufika, ili atakapofika basi afanye nini?
kazi yake kuchukua mchango
Kwa hiyo siku ya Jumapili ni siku ya kufanya nini?
ya kuchangisha,
Siku ya kuchangisha. Biblia inasema iko wazi.
siku ya harambee
Harambee. Biblia inasema siku ya Jumapili ni siku ya kuchangiza. Hakuna Biblia popote ambayo inasema siku ya Jumapili ni siku ya ibada. Na kweli ukienda Jumapili utaona vile bahasha zinapita. Ni siku ya kukusanya bahasha, ya kutoa mafungo.
ya kutoa mafungu.
Wakati Paulo anasema hivyo, anaendelea kusema nini? Wakorintho wa pili 11:8.
11:8 kitabu ni cha Wakorintho wa pili. Habari njema
Habari njema yote tumaliwa.
inasema kama ilivyoandikwa, maadamu wengi hujivuna kwa sababu ya kidunia, nami pia nitajivuna.
Naam.
Nyinyi ni wenye busara, ndiyo maana hata mna
Wakorintho wa pili 11:8.
11:8 inasema kama ilivyoandikwa, nilipofanya kazi kati yenu,
Ni Paulo anasema nilipofanya kazi kati yenu,
mahitaji yangu yaligharamiwa na makanisa mengine.
mahitaji ya Paulo yaligharamiwa na nini?
Makanisa kwa namna moja au nyingine
Kwa namna moja aliwafanya nini?
naliwaponya wao, inasema
Aliwapokonya, sio kuponya, aliwapokonya.
naliwapokonya wao mali yao nipate kuwatumikia nyinyi.
Hebu soma bali, hebu soma ni good news, nini, soma new version.
New Version inasema kama ilivyoandikwa, inasema hivi, Wakorintho wa pili 11:8 inasema, nami naliwanyang'anya makanisa mengi
Itakuwa vizuri. Inasemaje? Naam. 11:8. Paulo anasema aliwanyang'anya makanisa mengi nini?
mali yao
Kwa ajili ya michango ambayo inachangwa siku gani?
Jumapili, nikatoa posho langu
Endelea. Alikuwa akinyang'anya watu makanisani na kutoa posho lake
ili niwahudumie ninyi.
ili ahudumie watu.
Nami nilipokuwa pamoja nanyi
Naye alipokuwa pamoja na wao,
na kuhitaji, sikumlemea mtu.
hakumlemea mtu.
Maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadri ya mahitaji yangu, nami katika mambo yote nalijilinda nafsi yangu
Naam. Tulia mwalimu. Kwa hivyo hapo Paulo ako wazi ya kwamba alinyang'anya nini?
mali ya watu.
Alichukua mali ya watu wapi?
Jumapili kanisani, dakika 5.
Jumapili kanisani. Kwa hivyo kule hakuna ibada. Pale kanisani Biblia inasema ni kuchukua mali ya watu. Hiyo ndio maandiko. Hebu mwalimu tusikie naye siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu anasemaje? Qurani sura ya 62 aya yake ya 9 mpaka 10.
Enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
Enyi mliamini, ikiadhiniwa, mkisikia mwito kwa ajili Ya sala siku ya Ijumaa,
Nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu, acheni biashara.
na acheni biashara. Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua.
Ni bora kwenu ikiwa mnajua, basi fanyeni.
Hivi basi fanyeni. Na itakapokwisha
Itakapokwisha sala,
sala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu,
tawanyikeni katika ardhi mkitafuta fadhila ya Mwenyezi Mungu,
na kumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
na kumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi,
ili msipate kufanya mabaya,
ili msipate kufanya mabaya, ili mpate kufaulu.
ili mpate kufaulu.
Kwa hivyo katika siku ya Ijumaa imetajwa neno kusali, imetajwa neno kufanya nini? Kusali. Na baada ya kusali watu watawanyike, waende watafute fadhila ya Mwenyezi Mungu na radhi yake. Na ukiwa katika hali ya biashara yako, endelea ukimkumbuka Mwenyezi Mungu, ukimtaja Mwenyezi Mungu ili upate kufanikiwa. Dakika ngapi mwalimu?
Dakika 4.
Dakika 4. Mzuri sana. Sasa hebu tuangalie, mtu atasema kwamba si unaona sasa Sabato ya Waislamu ni siku ya Ijumaa. Hapana, Sabato ya Waislamu sio siku ya Ijumaa. Ina maana Sabato ni siku yake kivyake, ambayo Biblia inasema ni kukaa nyumbani, na mtu akipatikana nje anafanya kazi auawe, na kweli kuna mtu aliuawa. Sasa Ijumaa naye ni Ijumaa, ni miongoni mwa siku zingine na ibada inafanyika, na hiyo siku Waislamu wanakusanyika kwa kufanya ibada vile huwa wanafanya kila siku. Hebu tuangalie mwalimu, sura ya 24 aya yake ya 36 Qur'an.
Waonekane katika kusali
Waonekane katika kusali
nyakati tano
nyakati tano katika nyumba ambazo
katika nyumba ambazo waonekane katika kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrishwa
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yaani
zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani misikiti humtukuze humo asubuhi na jioni.
na jioni. Ina maana Waislamu tunaabudu kila siku, kila siku tunafanya nini? Tunaabudu. Mwalimu, hebu neno hili sala, Biblia inasemaje? Wafilipi 4:4
Kitabu cha Wafilipi 4:4 Wafilipi inasema kama ilivyoandikwa, niko pale mwalimu wangu.
4:4 inasemaje? Naam.
Inasema hivi, furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini,
Tena Biblia inasema watu wafurahi katika Bwana siku zote.
upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wa watu na ujulikane na watu wote, kwa sababu Mungu yuko karibu.
Bwana yu karibu.
Si Jumamosi au Jumapili tu, Mungu yuko karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
Na watu wasijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru haja zenu na zijulikane
Haja zenu na zijulikane na Mungu.
na Mungu.
Kwa hivyo kuomba ni kila siku, sala ni kila siku. Hebu tumuulize Yesu, ile habari ya kuabudu kila siku unayo? 18:1 Luka.
Akawajibu akawaambia
Yesu akawajibu akawaambia,
mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku
kumbe watu wamekuwa waombe Mungu siku zote, si ati Jumapili, si ati Jumapili mpaka lini?
zote, siku zote. Dakika moja mwalimu.
Dakika moja. Kitabu ni cha Wakolosai, Wakolosai 2:16.
Wakolosai 2:20 2:16 Wakolosai inasema kama ilivyoandikwa.
Naam, 2:16 inasemaje?
Wakolosai 2:16 inasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula
Basi mtu, yaani munaambiwa hapa watu wa Luanda Shop, mtu asije akawahukumu kwa ajili ya vyakula au mtu kuwahukumu kwa ajili ya vinywaji
au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu
au kwa sababu ya sikukuu ya Mwaka mpya, mtu asiwahukumu kwa ajili ya hiyo.
au mwandamo wa mwezi
Au mwandamo wa mwezi ati mwaka imebadilika, eh?
au Sabato.
Au mtu asije akawahukumu kwa ajili ya Sabato. Hiyo Biblia imekataa.
Muda, muda, muda.
Umeisha. Kwa hivyo ni upande wa mwalimu Wenza, uje utuambie katika pita pita zako unasemaje kuhusu kongamano sahihi la ibada. Tafadhali Mwalimu Masimba, tafadhali. Ukimwita mchungaji analia sana, kwa sababu hataki kufanya harambee kanisani siku ya Jumapili, anaogopa.
Haya, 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 asante kwa nafasi hii. Nipe dakika moja nisali kwanza.
Haya, una dakika moja.
Safi kabisa. Mungu wetu na Baba wetu tupendaye sana, muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, wewe ndiye muumba wetu na wewe ndiye mlinzi wetu mwema mchana na usiku. Sasa wakati kama huu, jina lako litukuzwe kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo zinadumu milele. Asante kwa kuweza kutuhurumia, ukatutunza, umetuhifadhi hai, umetufikisha wakati huu tena tunapojadili neno lako. Nisamee mimi nayeongea, unipe Roho wako aniongoze, niseme maneno yanayosikika vizuri. Bariki wote wanaosikia neno hili ili wapate kulifuata, mwisho tupate uzima wa milele. Asante kwa sababu utatenda makuu kuliko haya, maana naomba kupitia Kristo aliye Bwana mkombozi wangu. Amen. Asante, naomba msamani.
Hebu songa huko kidogo, mbele kidogo, kwa sababu huwezi za mic eh?
Sawa sawa,
Songa mbele kidogo tena, hapo hapo.
asante ya
Haya, umeanza na dakika 22, nitakuongeza dakika moja ya kusonga mbele, utamaliza na dakika 43 mchungaji. Haya, karibu.
safi safi safi, dakika 43 nitamaliza. Sawa kabisa. Nimechelewa kidogo kwa sababu mimi bado ni mwalimu, siseme neno mchungaji, sababu mimi sijaajiriwa na sifanyi kazi na ya kuajiriwa na kanisa ama na dhehebu lolote. Najifanyia kazi yangu na nimechelewa kwa sababu nilienda kutafuta riziki ya siku ya leo. Haya, asante. Nini mada ama topic iliyo mezani ni kwamba siku sahihi ya ibada. Je, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi aliweka siku sahihi ya kuweza kumwabudu yeye? Tunaenda moja kwa moja ili kwa sababu dakika zinakimbia, tunaenda moja kwa moja. Msomaji huko
Nipo.
safi kabisa, nipigie Mwanzo 2 mstari wa kwanza.
Mwanzo 2 mstari wa kwanza inasema, 2:1 Mwanzo inasema, basi mbingu na nchi zikakamilika
Inasemaje? Inasemaje? Hapo ni wakati Mungu alipoiumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Biblia inasema basi mbingu na nchi zikakamilika.
na jeshi lake lote.
Na jeshi lake lote.
Na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya,
Siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya,
akastarehe siku ya saba,
akastarehe siku ya saba.
akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Mungu akaibariki siku ya saba,
akaitakasa, kwa sababu
akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo
katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Mungu alistarehe. Safi kabisa. Hapa wapendwa, ni kwamba Mungu aliziumba mbingu na nchi kwa siku sita. Biblia inasema siku ya saba akapumzika, akastarehe, kisha akaibariki hii siku, akaitakasa, akaitenga iwe siku ya ibada, mtu asifanye kazi yoyote. Niliwaambia kwamba tangu tuanze mjadala huu kwamba Mungu kwa mapenzi yake, kwa upendo wake, alichagua taifa la Israeli ili kupitia kwao dunia yote, mataifa yote wapate kumwabudu yeye Mungu wa mbingu na nchi. Haya, tunataka tuende upesi upesi. Mungu, mnajua mtumishi wake Ibrahimu alikuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Mungu alimpenda sana. Mungu siku moja alipokuwa anaongea na Ibrahimu 15 mstari wa 13. Mwanzo.
15 mstari wake ni wa 13.
Safi. Inasemaje?
Inasema 13. Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
akamwambia kwamba ujue kwamba uzao wako wewe Ibrahimu utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa yake.
Wataitumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400.
Sawa?
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu.
Ndio.
Baadaye watatoka na mali mengi.
Ndio.
Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani.
Lakini wewe sawa? Sawa sawa, tosha tosha. Hapa Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahimu, ujue uzao wako utakuja waenda nchi ya ugeni ukaa huko siku 400, na baada ya siku 400 nitawatoa pale, kisha niwalete mahali hapa huko nchi ya Kanani. Kanani, Israeli, kabla itwe Israeli ilikuwa inaitwa Kanani. Basi huyu Mungu aliposema maneno haya, je, yalitimia? 16:14 kitabu ni cha Kutoka.
16:14 kitabu ni ya Kutoka inasema, na ulipoinukia
Inasemaje? Hapa tulia msomaji kidogo. Hapa sasa Mungu amewatoa wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, hii wengi mnajua. Sasa wako jangwani, hawana chakula. Mungu anafanya nini? 14 anza.
na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo
Ya. Aha. Ndio.
kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi.
Sawa. Ndio.
Wana wa Israeli walipokiona
Wana wa Israeli walipokiona
wakaambiana, nini hiki?
kaambiana, ni nini hiki jameni?
Maana hawakujua ni kitu gani.
Maana hawakujua ni kitu gani.
Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
Musa akawaambia, ndio mkate ambao Bwana amewapa ninyi mule, kwa njia nyingine ndiyo chakula.
Neno hili ndilo aliloagiza Bwana,
Neno hili ndilo agizo Bwana,
okoteni ninyi kitu hicho,
okoteni nyinyi kitu hicho,
kila mtu kama ulaji wake ulivyo,
kila mtu aokote kulingana na vile watu wako walivyo. Sawa?
kichwa pishi, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake.
Sawa. Sawa. Sawa.
Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua.
Ndio. Sawa.
Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi
Sawa. Yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakia na kitu,
hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache
na yeye aliyekuwa ameokota kichache
hakupungukiwa.
hakupungukiwa.
Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa.
Sawa, endelea.
Musa akawaambia, mtu awaye yote
Musa akawaambia, mtawaye yote sikisaze Luka.
asikisaze hata asubuhi.
Sawa.
Lakini hawakumsikiza Musa.
Mwanadamu anakuwa na kichwa ngumu. Sawa.
Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, ndicho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Sawa. Kaoza kikatoa ufundo.
Musa akawakasirikia sana.
Musa akakasirika sana.
Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo juu ulikuwa ni kali kuyeyuka.
Sawa. Sawa. Ehe.
Basi ikawa siku ya sita,
Ikawa siku ya sita. Sasa hapa ndiyo tunapata siku ya ibada ile Sabato iliyotajwa katika Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Kiendelea, endelea.
Basi ikawa siku ya sita wakokote kile chakula sehemu sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili.
Sawa
Na wazee wote wa makutano wakaenda na kumwambia Musa, akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu,
sawa sawa. Aha. Kesho ni starehe takatifu,
Sabato takatifu
Sabato takatifu kwa Bwana.
kwa Bwana. Okeni mtakachooka.
Sawa, tuwachie hapo msomaji. Hapa Mwenyezi Mungu ambaye aliteremsha chakula kutoka mbinguni akalisha wana wa Israeli, akawaambia kila siku mtaokota chakula ambaye inatosha katika siku hiyo, lakini siku ya sita mnaokota pishi mara mbili, kwa sababu kesho siku ya Sabato hamtakipata chakula, siku ya saba hamtapata hiki chakula. Kwa hivyo wapendwa, siku hii ya Sabato ilikuwa ni siku sahihi ya ibada, mtu asifanye kazi yoyote. Katika amri zile ama Taurati ambayo Musa alipewa 20 mstari wa 8 hicho hicho kitabu cha Kutoka, unakuta kwamba hii siku ya ibada inatajwa hapo.
28.
28 nasema
Ukumbuke siku ya Sabato itakase.
uikumbuke siku ya Sabato itakase,
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote,
siku sita fanya kazi, pange mambo yako yote,
lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
lakini siku ya saba Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote,
Siku hiyo wapendwa, haitakikani ufanye kazi yoyote,
wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako.
wewe wala mwana wako na binti yako, wote inatosha. Mtu yeyote katika siku hiyo asifanye kazi yoyote. Siku hii ikawa wapendwa, ye Mungu ametenga ili watu waweze kumwabudu. Je, Yesu, tumuulize Yesu aliweza kuabudu katika siku hii? 4:16 kitabu cha Luka.
4:16 kitabu ni cha Luka inasema 4:16, akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Nasemaje? Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, maana anafuata desturi ya Mungu ambaye aliamuru kwamba siku ya Sabato, siku ya saba ni siku ya ibada. Akaingia sinagogi ya Wayahudi akaweza kuabudu. Siku hii hebu tuone Qurani inasema nini? 454.
454 Qurani.
Naijua hii.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, bismillahi rahmani rahim.
Sawa sawa,
454 Qurani inasema, na tukaunyanyua mlima juu yao
inasemaje? Tukaiunyanyua mlima juu yao, hao Mayahudi, Wayahudi yani,
hao Mayahudi kwa kufanya agano nao na kufuata Torati,
fanya agano nao na kufuata Taurati ile ambayo Mungu alipea Musa Taurati kwamba uikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku hiyo usifanye kazi yoyote. Endelea.
na tuliwaambia liingieni lango la nchi ya Shamu hali ya kuinama, kama mnarukuu.
Na tuliwaambia hawa sawa,
Wakapinga.
hiyo
Na pia tukawaambia msiruke mipaka kwa kuvunja taadhima ya Jumamosi.
ya sawa
Na tukachukua kwao ahadi iliyo madhubuti kwa mambo haya na mengineyo.
sawa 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 sawa. Mwenyezi Mungu katika Korani anasema aliweza kuwaonya wana wa Israeli kwamba wasiivunje Sabato ambayo ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo wapendwa, ni kwamba Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, siku sahihi ya ibada ni siku ya Jumamosi. Kwa hivyo siku hii inafaa watu wote wapate kumwabudu yeye, na tunakuta kwamba tunafuata yale yaliyoandikwa.
4:47 hiyo hiyo Korani
4:47 Qur'ani inasema
nasemaje?
4:47 inasema 4:47, enyi mliopewa kitabu,
Sawa, enyi mliopewa kitabu,
aminini tuliyowateremsha
amini yale tuliyoyateremsha
yanasadikisha yale yaliyo nanyi,
yanasadikisha yale yaliyo nanyi
kabla hatujaugeuza nyuso
kabla hatujageuza nyuso.
tukazipeleka kisogoni, au kabla ya kuwalani kama tulivyolani watu walioharibu siku, walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Sawa hapa, sawa sawa. Hapa tunakuta wale ambao waliharibu utukufu ama walikosa kuabudu siku ya Jumamosi ambayo ni Sabato. Mwenyezi Mungu anasema na anatoa onyo kwamba lazima amri ya Mungu ifuate. Endelea, malizia mahali uliachia.
Na amri ya Mwenyezi Mungu
Amri ya Mwenyezi Mungu
lazima kufanywa.
la amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa, lazima kufuatwa. Ndugu zetu Waislamu, Mungu anawaambia katika Korani yake kwamba ikiwa mnamwabudu, fuateni mwabudu katika siku ya Sabato, na amri ya Mwenyezi Mungu lazima ameweka, lazima kufanywa. Hili neno msilichukulie msaa hivi. Karibuni ulimwengu unaungana na uweke siku ingine ambaye sio kuwa ya Jumamosi waweze kuabudu. Ukiweza, kama una bundle ukiweza kugugu uweke one world religion, utaona mambo makubwa hapo, maana dunia karibu inafika mwisho wake. Kwa hivyo katika ile 47 Mwenyezi Mungu anawaambia yenyi Waislamu, fuateni amri ya Mwenyezi Mungu na kuitii, maana amri ya Mwenyezi Mungu aliyempa Musa Taurati kwamba siku ya saba mtu asifanye kazi yoyote, bali aweze kuabudu. Hebu tuone hii Sabato ni kwa Wayahudi peke yake ama ni kwa watu wote duniani? 2:27 kitabu cha Marko.
2:27 kitabu ni cha Marko inasema 2:27, akawaambia,
Kitabu ni cha Marko inasemaje? Akawaambia, huyu ni Bwana Yesu. Akawaambiaje?
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu,
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Basi mwana wa Adamu.
Sawa, tosha tosha. Sasa hapa mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye bado narudia kusema kwamba alitoka mbinguni akaja duniani akafundisha dini ya Mwenyezi Mungu, akasema wale ambao wanamwabudu Mungu kwa haki wamwabudu siku ya Sabato, na akasema mwanadamu yeyote Sabato ilifanyika kwa ajili yake aweze kumwabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, na yeye pia ni muumba wetu. Kwa msomaji, nataka tena unisomee 2:65 66, kitabu ni cha Korani.
2:65-66
Sawa,
2:65 inasema, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
inasemaje?
Na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Kwa yakini
Basi tukawaambia, kuweni manyani wadhalilifu.
basi tukawaambiaje? Yenyewe iweni manyani wadhalilifu.
Kwa hivyo tukaifanya adhabu
Kwa hivyo tukaifanya adhabu hiyo wale waliovunja utukufu wa Jumamosi, waliovunja Sabato ya Bwana Mungu. Anasema katika Korani kwamba walilaaniwa wakawa manyani wadhalilifu.
hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao
Tukafanya hiyo ikawa onyo kwa wale walikuwa zama zao
na waliokuja nyuma yao,
na waliokuja nyuma yao,
na tukaifanya ni mauidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu.
na tukafanya hiyo mawaidha kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Yoyote anayesikia sauti hii, Ikiwemo Waislamu, inafaa mjifunze siku ya Sabato, msije mkalaaniwe mkawa manyani madhalalifu. Haya andiko linasema, sio mimi, ni maandiko ambayo mimi nimesoma, nafuata yale, mimi ni wajana tu, nafuata yale ambayo yameandikwa. Kwa hiyo wapendwa, ni kwamba siku hii Mwenyezi Mungu ameitenga, akaibariki, akaitakasa. Hakuna siku ambayo iliweza kubarikiwa ama kutakaswa kama siku ya Sabato. Amesema dakika 2. Nipigie 1:763 kitabu cha Korani. 163. Korani, Sabato imetajwa mara nyingi katika Korani kuliko siku hii ya Ijumaa ambao nyinyi Waislamu mnakusanyika kuabudu.
763 inasema, na waulizeni habari ya mji ambayo ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Nasemaje? Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi, mwanadamu kichwa ngumu, anaambiwa usitoke, usifanye kazi yoyote, anatoka anaenda kuvua samaki. Endelea.
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
Ambayo waliambiwa
wasifanye kazi katika siku hiyo,
wasifanye kazi yoyote katika siku hiyo,
wafanye ibada tu,
wafanye ibada tu peke yake,
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
na kazi yao ilikuwa uvuvi.
Samaki wao walipowajia juu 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 siku ya Jumamosi zao, na siku isiyokuwa Jumamosi hawakuwa wakiwajia hivyo. Basi namna hivyo tuliwatia mtihani kwa sababu ya kuasi kwao.
Mwenyezi Mungu Korani inasema mambo ya ajabu kwamba siku ya Jumamosi ambayo ni siku ya ibada, Waisraeli waliambiwa wasifanye kazi yoyote, wafanye ibada tu, tufanye ibada peke yake, ibada tu peke yake. Sasa Mwenyezi Mungu akawaletea mtihani, akaleta samaki siku ya Jumamosi, wanaona zinatembea juu ya maji. Ai, mwanadamu akaingiwa na tamaa, akaamua aende kuvua samaki. Ni hivyo Korani inasema. Endelea. Muda umeisha, ngoja atapata dakika 10 zingine, alafu nisaishe. Nimalizie basi haya.
Nawakumbusha wakati baadhi ya watu katika wao waliposema kuwaonya waliovunja heshima Jumamosi kwa kuvua na hali ya kuwa wamekatazwa, waliposema, pana faida gani kuwaonya watu ambao Mwenyezi Mungu atawaua au atawaadhibu kwa adhabu kali hapa hapa? Wakasema, tupate kwa udhuru mbele ya Mola wetu kuwa tumeonya, lakini hatukusikilizwa, na huenda wakaogopa.
Hawa.
Basi walipoyapuuza waliokuwa wakikumbushwa, tuliwaokoa wale waliokuwa wakikataza maovu.
Imetosha, imetosha, imetosha. Nitarudi tena niendelee kwa dakika 10 na malizia hapo nikisema kwamba siku sahihi ya ibada ni Jumamosi, Sabato ya Bwana Mungu Mwenyezi.
Safi kabisa. Nimemfuatilia polepole hapa akijigaragaza. Yaani hakuna andiko yeyote katika Biblia ambaye inasema ya kwamba siku ya ibada ni siku ya Sabato. Mimi nimemfuatilia vizuri. Kuna tu siku ya kustarehe, eh? Kuna siku ya kustarehe. Sasa sijui kama hebu mwalimu, hebu 2:1 Mwanzo.
2:1 Mwanzo inasema, 2:1 Mwanzo inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote.
Aha.
Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyokuwa akifanya.
Aha. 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 Akafanya nini? Aha. Tulia. Kwa hivyo Mungu alistarehe. Sasa Wewe ambao umetoa hii aya, ukirudi utuambie Mungu alistarehe kivipi? Kwa sababu kuna namna ya kustarehe. Mungu alistarehe kivipi? Ili tujue. Mwalimu 16:22 Kutoka.
Naam,
Hili ni maandiko ambayo ametoa 16:22.
16:22 Kutoka inasema,
Iseme
siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni Sabato, siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakaokota kwenda, wengine wakatoka kwenda kuokota wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakaa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo Sabato.
Hii ni andiko yenye ametoa, kwa kuwa Bwana amewapa nyinyi hiyo siku ya Sabato.
Kwa sababu hiyo huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili.
Kwa sababu hiyo huwapa inafaa leo Masimba iwe uko na chakula ambayo itakutosha leo na kesho.
Kaeni kila mtu mahali pake,
Kila mtu akae mahali pake.
mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba.
Mtu awe yote asitoke mahali pake siku ya nini?
Siku ya saba.
Siku ya saba. Kwa hivyo Masimba, leo ni siku ya Ijumaa ambayo inafaa kesho iwe ni siku ya Sabato. Na tanaomba tu hiyo chakula ambayo ulipewa ya siku mbili unigawieko, nigawieko pia na mimi, kwa sababu umepewa tayari chakula siku ngapi? Siku mbili. Alafu mwisho inasema mtu akae kwa nyumba yake asitoke. Hii haya nilitoa na wewe pia umeitoa, inamaanisha mada imefanya nini? Mada imeisha. Kaa kwako. Biblia nimesema hakuna kutoka tunaenda kufanya ibada, na hakuna katika Biblia aya yote ambayo inasema fanyeni ibada siku ya Jumamosi au fanyeni ibada siku ya Jumapili. Hakuna katika Biblia. Akatoa Qurani sura ya 4 aya yake ya 154 akisema Waislamu waligeuzwa manyani ama tutageuzwa manyani kwa sababu ya kuasi siku ya Sabato. Qurani haisomi hivyo. Hebu soma chapuchapu nisikie inasemaje.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema, na tukaunyanyua mlima juu yao hao Mayahudi.
Hao Mayahudi, ona, Mayahudi ni Mayahudi ambao hao Mayahudi ndio walipewa siku ya nini? Walipewa siku ya Sabato. Alafu kitu ambacho nataka nikuambie Masimba, Wacha hapa kutaja Waisraeli, Waisraeli kila wakati, oh Waisraeli wateule, oh Waisraeli, toka huko. Oh, haujui Waisraeli. Yoshua 7:10 haujui. Wacha sikia Biblia inasemaje.
Yoshua
7:12 kwa haraka haraka.
7:12, 7:12 Yoshua inasema, ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao,
Ndiposa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui yao. Kwa sababu
wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa
Waisraeli wamelaniwa na nani?
na Mungu.
Mungu amewalani. Sasa watu ambao wamelaniwa na kila wakati unatuambia hapa Waisraeli, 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 na Waisraeli wamelaniwa na Mungu. 5:79 Qur'an.
5:79 Qur'ani 5:79 inasema 79:5,
Naam. Inasemaje? Kwa haraka haraka.
hawakuwa wenye kuzuiana,
5:79 Qur'an.
hawakuwa wenye kuzuiana kukataza mambo mabaya.
Hebu angalia 71.
71 inasema, Na walidhani ya kwamba haitatokea adhabu, basi wakawa vipofu na viziwi, wamo katika mabaya tu.
Aha. Aha. Aha.
Kisha Mwenyezi Mungu akawapokelea toba zao walipotubia.
Na. Aha.
Tena wengi katika wao wakawa vipofu na viziwi tena, na Mwenyezi Mungu anayaona wanayoyatenda.
Aha. 78 inasemaje?
78 inasema
Taka wamelaaniwa. Ya hapo mwalimu. 5:78.
walilaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli
Wamelaaniwa wale waliokufuru miongoni mwa wana wa Israeli.
kwa ulimi wa Daudi
Kwa ulimi wa Daudi na Isa pia.
na Isa bin Maryam.
Kwa hivyo hao Mayahudi na Waisraeli ambao kila wakati unatutajia hapa, Qur'ani na Biblia inakubaliana ya kwamba wamelaaniwa. Sasa wewe usituhubirie habari ya wale watu ambao wamelaaniwa. Hebu tuangalie Yesu alipokuja katika dunia hii alisema nini kwa habari ya Sabato? 12:12:5 kitabu cha Mathayo.
12:5 Mathayo 12:5 Mathayo inasema
Inasemaje?
12:5 Mathayo inasema wala hamkusoma katika Taurati,
Wala hamukusoma katika Taurati?
wala hamkusoma katika Taurati kwamba
Hamukusoma katika Taurati ya kwamba
siku ya Sabato makuhani hekaluni huinajisi Sabato
siku ya Sabato makuhani hekaluni huwa wananajisi Sabato?
wasipate hatia?
Tulia. Makuhani ni mashehe ama makuhani ni wachungaji? Wachungaji wenu wananajisi Sabato, hawapati hatia. Mmetukaza ya kwamba kuna Sabato. Mwalimu, 5:17 kitabu cha Yohana.
Na 5:17 Yohana 5:17 kitabu cha Yohana inasema
Inasemaje?
5:17 inasema akawajibu,
Yesu akawajibu.
Baba yangu anatenda kazi hata sasa,
Yesu anasema Mungu anafanya kazi kila siku.
nami ninatenda kazi.
Na yeye pia atatenda kazi. Maneno ya Sabato haifanye kazi. Yesu amefutilia mbali. Anasema Mungu anafanya kazi kila siku, yeye pia atafanya. Teremka.
Basi kwa sababu hiyo
Kwa sababu ya maneno yake,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua,
Wayahudi walizidi kutaka kumuua Yesu kwa kuwa
kwa kuwa hakuivunja Sabato tu,
hakuivunja Sabato tu.
bali pamoja na kutaka kumuua.
Kwa hivyo Yesu alivunja Sabato. Sasa kama Yesu alivunja Sabato, wewe bado uko na nini? Maombolezo 2:5. Habari njema mwalimu, kwa haraka haraka, Maombolezo 2:5. Yesu amefanya nini? Amevunja Sabato. Sasa kama Yesu amevunja Sabato, wewe bado unashikilia nini?
Maombolezo 2:5
Inasemaje?
2:5 Maombolezo nasema Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui,
Mwenyezi Mungu amekuwa kama adui,
ameangamiza watu wa Israeli,
ameangamiza watu wa Israeli.
majumba yake yote ameyaharibu,
Majumba ya Waisraeli wote Mungu ameharibu,
ngome zake amezibomoa.
ngome zake zote amezibomoa,
Amewazidishia watu wa Yuda matanga na maombolezo.
amezidishia watu wa Yuda matanga na maombolezo.
Hekalu lake amelibomoa kama kitalu bustanini,
Hekalu lao Mungu amebomoa kama kitalu hekaluni.
maskani yake ameiharibu, maskani yake ameiharibu.
Maskani yake ameharibu.
Ameifutilia mbali, ameifutilia mbali, ameifutilia mbali sikukuu na Sabato,
Rudia, rudia. Nini? Kwa hiyo sikukuu na Sabato Mungu amefanya nini?
ameifutilia mbali.
Hebu malizia.
Huko huko Sioni,
Huko huko Yerusalemu Sayuni,
kwa hasira yake kuu
kwa hasira yake kuu Mungu amefutilia mbali Sabato.
Amekataa mfalme na makuhani.
Amekataa wafalme na wachungaji wote kwa ajili ya Sabato. Kwa hivyo imefutiliwa mbali. Kama imefutiliwa mbali, wewe unaikwamilia kwa nini? Na ila hali maandiko limesema rudi zako 10, alafu nikuchunguze tena. Wewe leo nakuingiza huko, leo nakuingiza huko, kurudi dakika zako 10.
Haya, sawa sawa. Huyu ni mwalimu wa Kiislamu Ustadi Hassan ambaye anajaribu kuyapendua maandiko, lakini maandiko yako pale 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 yanabaki pale pale pale. 5:17 kitabu cha Yohana hapa ameanzia. Nataka uanzie mstari wa 10 ama 5:5, anzia 5:5. Huyu Yesu alifanya kazi gani siku hiyo? Kabla ya hiyo niandikie 19:10 kitabu cha Luka.
19:10 kitabu ni cha Luka 19:10.
Kitabu ni cha Luka.
Luka inasema 19:10
Inasemaje? Inasema
19:10 inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu
kwa kuwa mwana wa Adamu, Yesu mwenyewe anasema
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea.
alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haya, niendelee 5:5, kitabu ni cha Yohana. Tunaona kwamba Yesu alikuja atafute na kuokoa kile kilichopotea.
5:5 inasema, na hapo palikuwa na mtu
Nasemaje? Na hapo palikuwa na mtu
ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 34 na 8.
sawa. Ukianzia moja, kulikuwa na kabirika kule Israeli ambapo kulikuwa hapo kilio katika birika hiyo, malaika wa Mungu alikuwa anakuja anachukua yale maji, mtu wa kwanza kuingia anapona. Lakini hapo kulikuwa na mtu alikuwa kiwete hajiwezi muda wa miaka 38. Endelea.
Yesu alipomwona huyu amelala,
Hii ilikuwa siku ya Sabato.
naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia,
Hawa akarudi Yesu akaona ule mtu akamhurumia, akamwambiaje?
wataka kuwa mzima?
Wataka kuwa mzima?
Yule mgonjwa akajibu,
Ule mgonjwa akajibu, Bwana,
Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani
kuna mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa.
maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi,
Ila wakati napokuja mimi,
mtu mwingine ameshuka mbele yangu.
mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Sawa.
Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Akaenda. Kwa ufupi ni kwamba mtu huyu alikuwa kiwete miaka 38. Wapendwa, fikiria, umekuwa kiwete miaka 38, huwezi kutembea, huwezi kusimama, mtu aje akuponye. Mtu huyu utamuonaje? Wewe unaona watu wanatembea, wanafanya shughuli, na wewe hata kusimama huwezi. Muda wa miaka 38, ukaja mtu akaja akakuponya, utamuonaje hii mtu? Na hii ilikuwa siku ya Sabato, ndiyo Yesu akaponya huyu mtu akawa mzima. Kwa ufupi hapa ni kwamba Yesu anapo Wayahudi kwa sababu hawajui wakakasirika, wanaanza kumhukumu. Ndipo akawaambia Baba yangu aliyenituma anafanya kazi sahihi, na hata mimi nafanya kazi ya kuponya. Na hata wewe ukitafakari kwa akili zetu za binadamu, akili ndogo, Mungu muumba wa mbingu na nchi, muumba wetu na ambaye ndiye mlinzi wetu mwema mchana na usiku, anatulinda mchana na usiku. Kama sio ulinzi wake tunaweza angamia. Kwa hivyo hata siku ya Sabato anaendelea kutulinda. Kwa hivyo siku ya Sabato tukiwa wagonjwa anatuponya. Hata mtume wa Mwenyezi Mungu huyu Yesu siku ya Sabato aliweza kuponya watu wengi, akiwepo huyu mgonjwa aliyekuwa kiwete, aliyekuwa mlemavu kwa muda wa miaka 38. Kwa hivyo kwamba Mungu wetu ni mwenye rehema, anatuhurumia, sio wagonjwa siku ya Sabato anatuponya. Kwa hivyo hiyo mwenye kuelewa aelewe na Mungu amsaidie apate kuelewa. Haya, tuendelee tuone. Ndugu yangu anasema katika Biblia hakuna mahali ambapo inasema kwamba tuweze kuabudu. 23:3 kitabu ni cha Mambo ya Walawi.
23:3
23:3 kitabu ni cha Mambo ya Walawi.
inasema, mtafanya kazi siku sita,
Inasemaje? Mtafanya kazi siku sita,
lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba Sabato ya kustarehe kabisa,
kusanyiko takatifu.
kusanyiko takatifu. Tosha, tosha. Kwa hivyo siku ya Sabato ni kusanyiko takatifu, tumwabudu Mungu wetu, tumsifu, tumwimbie, tumtukuze. Haya, Mwenyezi Mungu kwa sababu anataka kuhakikishia wanadamu kwamba siku hii ya Jumamosi ni ya ibada, akaweza kuweka katika Korani 7:163. Sikia hapo hapo sasa tena isikike vizuri, ili siku ya Kiyama usije ukaseme kwamba sikusikia. Maandiko yako wazi, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakaposhuka anahukumu kila mtu kulingana na matendo yake, atakuambia kwamba Rwanda tulikuwa Rwanda shop, mtumishi wa Mungu akasimama akasema, na huku kusikia. Soma
Inasema, na waulizeni habari ya mji ambao uliokuwa kando ya bahari.
inasemaje? Sawa, watu wa mji huo
Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
ambapo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wafanye ibada tu.
wafanye ibada tu tosha. Siku ya ibada ni siku ya Jumamosi. Na Mungu si Mungu wa Israeli peke yake. Mungu ni Mungu wa watu wote walioko duniani, maana yeye ndiye ametuumba sisi, yeye yuko juu na anatuona kila mmoja wetu. Ndio sababu anakulinda, ananilinda, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye uwezo. Haya, tuone kwamba huyu Yesu Wayahudi wanapomlaumu hivi anasemaje katika maandiko 2:28, kitabu ni cha Marko.
2:28 kitabu cha Marko
Sawa
2:28
sawa,
2:28 Marko inasema, basi mwana wa Adamu
inasemaje? Basi mwana wa Adamu ambaye ni Yesu
ndiye Bwana wa Sabato pia.
ndiye Bwana wa Sabato pia, kumaanisha kwamba yeye ndiye anajua nini kizuri cha kutenda siku ya Sabato. Yeye hakufanya kazi ya kwenda kulima, ama vile alikuwa baba yake alikuwa seremala akaenda kufanya kazi ya seremala siku ya Sabato, bali aliweza kuponya waliokuwa na magonjwa na maradhi mbalimbali. Bado namaliza nikisema kwamba siku sahihi ya ibada ni siku ya Jumamosi, Sabato takatifu ya Bwana Mungu mwenyewe ambaye anatuona tunapozungumza hivi. Swali. Asante, asante, asante. Swali sasa linakuja. Nisomee 6 hapana, 62:9, kitabu ni cha Qur'ani tukufu.
62:9
62:9 kitabu ni cha Qur'ani. Sema, inasemaje?
inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, Ikiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
ni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu,
na acheni biashara.
acheni biashara.
Kufanya hivyo ni bora kwenyu, ikiwa mnajua hivyo basi fanyeni.
Fanya hivyo ni bora kwenu. Ikiwa mnajua hivyo basi fanyeni. Je, kuna aya nyingine inahitimisha kwamba Ijumaa iwe siku ya ibada? Kuna aya nyingine tena ama ni hii moja?
Mzee, sasa huu umeishiwa maswali, hauna lingine tena. Rudia 62:9.
Inasema, enyi mlioamini, ukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
Inasemaje? Enyi mlioamini, yaani mnaposikia adhana wanaadhini kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Maliza.
na acheni biashara.
Acheni biashara,
Kufanya hivi ni bora kwenyu.
itakuwa nini? Akauliza, kuna siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu amesema ni siku ya ibada. Sasa ameuliza hivyo.
Ndivyo.
Sasa wewe mzee, mwalimu aliyekuwa hapa mwanzo amekufundisha 24:36 Qur'an. 36 Qur'an.
24:36 inasema, 36 inasema, waonekane kwa kusali nyakati tano
Fanya haraka. Inasemaje? Waonekane kwa kusali nyakati tano. Yaani Muislamu hasali siku ya Ijumaa peke yake. Siku ya Ijumaa ni siku ya wiki ambayo Mwenyezi Mungu ameiboresha akaiweka ni kama idi ndogo kwetu sisi kukutana na kufanya ibada. Lakini Muislamu ibada anafanya kila siku kwa siku mara tano. Endelea.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrishwa zitukuzwe,
Katika nyumba ambazo tena hiyo ibada haufanyi popote sokoni wala wapi, unaifanya katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu aliamrisha zitukuzwe.
na humo litajwe jina lake,
Na tena humo litajwe jina lake wapi?
yaani msikiti.
Yaani msikitini. Kwa hivyo sisi ibada ni kila siku, sio siku moja. 18:18 Luka
18:18 Luka 18:18 Luka inasema
inasemaje? Inasemaje?
18:18 Luka inasema
So, 18:1 msomaji.
18:1 inasema, akawaambia mfano
Soma. Yesu akawaambia mfano, akawaambia mfano gani?
ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote.
Kwa hivyo sisi Waislamu tunamuomba Mungu siku zote, lakini siku iliyoboreshwa si kwa wiki, ni siku ya Ijumaa. Sasa mzee wangu, haya ndio majibu yatakusaidia. Sasa mzee wangu, kuna kitu tangu tukuje hapa amekiimba, akishika maiki mpaka akizungumze kwamba Yesu ametoka mbinguni, hakuna mtu aliyetoka mbinguni na akarudi mbinguni. Hiyo mzee, ina maana Biblia, unajua nimekuwa nikikusikiza nikifikiria utarekebisha, lakini naona unaendelea. Wacha nikusaidie na kitu. Sisi sote tumetoka mbinguni, kwa sababu njia aliyopitia Yesu kuja duniani ndiyo njia ambayo sisi tulipitia kuja duniani. Yesu amezaliwa na mwanamke, sisi tumezaliwa na mwanamke. 2:4 Luka
2:4 Luka
inasemaje?
2:4 Luka inasema 2:4 Luka, Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wambari wa jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe.
Twende. Twende. Maliza. Twende. Twende. Ili andikwe pamoja na nani?
Mariamu mkewe
Naye ana nini?
naye amemposa, naye ana mimba.
Naye ana nini? Naye Mariamu amebeba nini? Sasa Yesu aliruka kutoka mbinguni akaanguka hapa duniani. Mariamu alimbeba tumboni. Mariamu ilionekana ana mimba. Nenda mstari wa 6 hapo.
Mstari wa 6 inasema, ikawa katika kukaa huko
Inasemaje? Ikawa katika kukaa Yerusalemu miezi 9 ya Mariamu kujifungua ikatimia. Akafanya nini?
siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba.
Akafanya nini? Sasa wacha wewe unaamini kwamba Yesu alikufa ndio akaenda mbinguni. Kuna watu walienda mbinguni wakiwa wazima. Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa Pili 2.
2:11. Kuna watu walienda mbinguni wakiwa hai. Wacha Yesu, wewe unaamini alikufa ndio akaenda. Kuna watu walienda wazima wazima. Soma hiyo.
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele
Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele,
mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto
tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto,
na farasi wa moto, likawatenga wale wawili,
likawatenga wale watu wawili.
naye Eliya akapanda mbinguni.
Naye Eliya akapanda wapi?
Mbinguni, mbinguni.
Eliya alipanda wapi? Alienda mzima huyo. Uje naye useme naye kazi yake nini? Eliya alienda mbinguni mzima mzima. Mwingine 25:4 Mwanzo. Wewe unalia Yesu tu, Yesu tu.
25:4,
Mnajua nyinyi mmemsifu Yesu mpaka kila kitu mnaona ni Yesu tu, ni Yesu tu. Mbona hawa, kwani wao hapa haujai soma ama ukifika hapo unavaa mawani ambao hujai muone Eliya alipaa juu mbinguni? Soma hiyo 25:4. 4 5 24 25 Mwanzo.
4:25 Mwanzo
4:25 Mwanzo.
4:25 Mwanzo inasema, Adamu akamjua mke wake tena.
Inasemaje? 4:25.
4:25 Mwanzo. Adamu 25:4.
Nasoma 25:4. Yaani wewe kila kitu ni Yesu tu, Yesu tu. Soma hiyo.
25:4 Mwanzo inasema, na wana wa Midiani walikuwa Efa.
Inasemaje? Hebu soma mstari wa 24:5.
Weka 5 Mwanzo 5 ni
25 25 25. Mzee naona roho imeshuka mpaka yani anafanya ile kitu. Asoma 5:25.
5:25.
Hao ni watu ambao wameenda mbinguni wakiwa wazima. Wacha huyu mliua ndio akaenda. 5:25. Soma.
Methusela akaishi miaka 187.
Unasoma ya gani?
Mwanzo 5:25.
Aya, wachana nayo. Enoko alienda mbinguni. Kwanza alichukuliwa na Mungu, akatawaliwa, akaenda mbinguni. Wacha huyu kila kitu Yesu, Yesu. Mbona hawa hauwezi kuwahubiri nao walienda mbinguni? Muda bado uko ama umeisha msomaji? Muda umeisha eh? Haya, mimi
5:21. Wekee 21 5.
nimemaliza hivyo.
Wacha atamalize. Hakuna maneno, mwekee.
Unaniongezea muda.
5:21.
Asoma 5:21 yenye anataka hiyo.
Yeye wewe ndio unataka
Na wewe umesema isomwe. Wachana nayo.
Henoko akaishi miaka 65.
Wachana nayo hiyo. Hiyo mzee akitaka mwenyewe atasoma. Haya, utakuja usome muda wako hiyo. Sasa nimepewa muda niulize swali. Lakini huu muda naomba nikupe bwana mdogo. Kama una swali. Hauna eh? Profesa. Okay, sawa. Nipe 62:9 aliyoulizia swali. Mahali mwiba unachomo, mahali mwiba unadungia mtu ndio sehemu unachomekea. Soma hiyo 62:9.
62:9 Qur'ani inasema, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya Ijumaa.
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu.
Kumbe Waislamu wanaambiwa siku ya Ijumaa waende upesi kumtaja nani?
Mwenyezi Mungu.
Kunika Qur'ani. Sasa mwalimu wa Kikristo, sikiliza swali langu vizuri. Ukija kusimama hapa utoe andiko ndani ya Biblia linalosema Wakristo ikifika siku ya Jumamosi au Sabato msifanye kitu chochote isipokuwa ibada peke yake, na usisahau mtarudi.
Asante, asante. Najua hii kitu kimekukasirika sana, lakini bado narudi tu kwamba Yesu alishuka kutoka mbinguni tena akaenda mbinguni, na yeye ndiye akateremka aje atupeleke mbinguni. 6:38 kitabu ni cha Yohana. Alafu akuja aniambie kama kuna yeyote aliyesema haya. 6:38
6:38.
inasema,
6:38 inasema,
huyu ni Bwana Yesu mwenyewe anatamka maneno kutoka kinywa chake, mtume wa Mwenyezi Mungu.
Anasemaje?
Kwa kuwa mimi sikushuka kutoka mbinguni,
Kwa kuwa kwa kuwa
mimi sikushuka kutoka mbinguni ili nifanye mapenzi yangu.
huyu ni Yesu anasema alishuka kutoka mbinguni. Kijana mdogo huyu pale anasema kwamba hata yeye alitoka mbinguni. Kuna haya ambaye mtume yeyote anadai kwamba alishuka kutoka mbinguni? Kama kunayo, mwenye Waislamu kazi kwenu, mtakuja mseme hayo. Haya, ameuliza Wakristo sisi kuna siku ambayo tunaambiwa tuabudu siku ya Jumamosi. 2:27 kitabu ni cha Marko.
2:27 kitabu ni cha Marko.
Sawa,
2:27 kitabu cha Marko inasema, akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya
inasemaje? Akawaambia mwana.
mwanadamu.
Sawa kabisa, tosha. Sabato imefanyika, Mungu ameifanya Sabato kwa ajili ya mwanadamu yeyote anayeishi duniani. Kwa ufupi ni kwamba tumezungumzia kutoka hapo nyuma kwamba siku ya Sabato ndiyo siku ya ibada, Mwenyezi Mungu alibariki akaitakasa. Hakuna siku ingine yoyote ambayo iliweza kubarikiwa na ikatakaswa. Na hapa nabii wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Yesu, mnamuita Isa, anahakikisha kwamba siku ya Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu ili apumzike, apate kumwabudu Mungu muumba wa mbingu na nchi, na kutafakari jinsi alivyomuumba na jinsi alivyomkomboa. Kwa hivyo hilo swali nimelijibu. Sijui naona mnajadiliana. Haya, niulize swali ama wacha niulize swali sasa. Hii ni 47 kitabu cha Qur'ani tukufu.
4:47 kitabu ni Qur'ani tukufu
Sawa.
inasema 4:47, enyi mliopewa kitabu,
Nasemaje? Enyi mliopewa kitabu ambao ni nyinyi Waislamu,
aminini tuliyoyateremsha
ayaminini yale tuliyoyateremsha
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
yanayosadikisha yale yaliyo nanyi,
kabla hatujaugeuza nyuso tukizipeleka kisogoni,
kabla hatujageuza nyuso tupeleke kule kisogoni.
au kabla ya kuwalaani kama tulivyowalaani watu walioharibu utukufu wa Jumamosi.
Sawa kabisa. Hapa Mwenyezi Mungu anasema enyi mlioamini ambao ni nyinyi Waislamu, fuata amri ya Mwenyezi Mungu kabla hatujawalaani nyinyi kama tulivyolaani wale waliovunja utukufu wa Jumamosi siku ya Sabato. Ehe, endelea
Na amri ya Mwenyezi Mungu
hapo sasa. Amri ya Mwenyezi Mungu,
lazima kufanywa.
amri ya Mwenyezi Mungu lazima kufanywa, lazima kufuatwa. Je, aya hii inasema ukweli ambao inafaa nyinyi mufuate Waislamu, ama haisemi ukweli ambao nyinyi mnapasa kufuata?
Mwalimu, 2:2 Qur'ani.
2:2 Qur'ani inasema 2:2 Qur'ani,
Naam.
hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka.
Kitabu gani?
Hiki
Kwa hivyo Qur'ani hakina shaka. Kwa kuwa kila shaka, hayo maneno ambayo yapo katika Qur'ani ni ya kweli. Mwalimu, rudia hii andiko. Hiyo nini 40 nini 4:47.
4:47 4:47 inasema
Naam.
4:47 inasema, enyi mliopewa kitabu.
Enyi mliopewa kitabu. Hapo kuna enyi Waislamu.
Hapana,
Hapo kuna Waislamu mwalimu.
hapana,
Wewe unadanganya watu mchana, usiku haijafika, na hivi ndio mnadanganyanaga huko. Huko mnadanganyana tuko tu. Hapo kuna Waislamu.
hakuna.
Sasa tuulize, waliopewa kitabu na watu gani? 3:64.
Qur'an, wenye kitabu sasa.
3:64 inasema, sema enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema enyi mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi.
Mayahudi na Manasara.
Kwa hivyo Mayahudi na Wakristo ndio hiyo aya inazungumzia, sio Waislamu. Ona, eh? Na nyinyi baada ya kuvunja amri ya Sabato mkageuzwa manyani. Sio manyani ya kwamba mnafanana na nyani, tabia zenu ni kama za manyani. Eh? Mwalimu, hebu tuangalie, ni ukweli tabia zao ni kama manyani?
Naam.
5:14 Galatia. Kwa haraka haraka. 5:14 Galatia. Tuangalie kama kweli tabia zenu ni kama manyani. Unafikiria mlipewa mkia?
5:14 wa Galatia inasema, maana Torati yote
Maana Taurati yote
imetimilika katika neno moja,
imekamilika katika neno moja, nalo ni hili.
nalo ni hili, umpende jirani yako
Jambo la kwanza, mpende jirani yako
kama nafsi yako.
kama nafsi yako.
Lakini mkiumana na kulana,
Lakini soma vizuri, mkiumana na jirani na mkakulana,
angalieni msije mkaangamizana.
angalieni msije mkaangamizana. Tabia ya nyani. Wewe na jirani yako mpende vile umependa nafsi yako, lakini ukiumana na jirani yako na kukulana, muende taratibu, msiumizane. Mwalimu, nipe kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 2:23 inasemaje? 2:23 inasemaje?
2:23 Ufunuo inasema, 2:23 Ufunuo, nami nitaua watoto wake kwa mauti,
Naam. Nami nitaua watoto wake kwa mauti,
makanisa yote
makanisa yote watajua ya kuwa.
watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo, viuno na mioyo,
Anachunguza nini? Kwa hivyo kule kanisani wanachunguza nini?
viuno na mioyo.
Viuno na mioyo. Ndio kazi ya kanisani huko. Mnachunguza viuno vile vinatingizwa, alafu mnafanya nini? Mnachunguza moyo. Ndio unasema, ndio mnaambiwa ya kwamba ati Mungu angalii mwili, angalii mavazi, Mungu anaangalia tu roho, Na huku viuno inachunguzwa. Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 9:9 9:9. Huko kazi ni kuchunguzana viuno. Ndio Mungu anasema aliwageuza kuwa manyani. Si manyani ati mko na mkia. Manyani ya kwamba tabia yenu ni kama nyani.
Kwa maana katika Torati ya Musa imeandikwa,
Kwa maana katika Taurati ya Musa imeandikwa,
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka.
Je, hapo Mungu aangalia mambo ya ng'ombe?
Je, hapo Mungu anaongelea kuhusu mambo ya ng'ombe?
Au yamkini ananena hayo kwa ajili yetu?
Au kwa yamkini ananena hayo kwa ajili yetu?
Naam,
Naam, ananena kwa ajili yetu.
yaliandikwa kwa ajili yetu. Kwa kuwa alimaye nafaka
Kwa kuwa alimaye nafaka
ni haki yake kulima kwa matumaini,
ni haki yake kulima kwa matumaini,
naye apuraye nafaka
naye apuraye nafaka
ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake.
Ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni,
Ikiwa wachungaji wamepandia mabinti vitu vya rohoni, je,
je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyote vya mwilini?
kwani ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Tumeshawapandisha roho pale, tumeangalia viuno, tukaangalia moyo, tukapandisha roho. Ni vibaya tukivuna vitu vyenu vya mwili? Malizia.
Kwa haraka haraka mwalimu.
Ilikuwa ngapi?
Ni 9 enda 11 hapo.
11 inasema 11 inasema, ikiwa sisi tuliwapandia nyinyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenyu vya mwilini? Ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu,
Ikiwa kuna wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, yaani kuna wengine ambako wameolewa wako na mabwana wanashiriki hii juu yenu,
sisi si zaidi?
Sisi si zaidi, sisi tutawagonga zaidi. Ndio unaona kuna maasembli mingi sana. Kuna maasembli mingi sana. Ikiwa wewe uko na bwana wako na huyu aliyekupandisha vitu vya roho, yeye anafaa kugonge zaidi. Endelea. Malizia alafu nipachike swali.
Hamjui kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu?
Hizi vitu vyenu mpaka tukule, kwa sababu hii ndio kazi ya tunafanya, mpaka tugonge kidogo kidogo. Mwalimu, acha nisiendelee. Wacha. Umejua tukiendelea tutaharibu, tunaweza funga hizi makanisa yenye ziko hapa karibu na watu wakose posho. Mwalimu, napachika swali sasa hapo. Kitabu, angalia habari njema.
Habari njema.
Habari njema. Ya. Habari njema ndio nyeusi. 4:4. Nauliza swali short and clear. Na hapa sitaki story.
4:4 ngapi?
Waebrania. Chambua kwa haraka haraka mwalimu, tuokoe muda, mkono wa paka. 4:4 Waebrania, umefika?
Bado kidogo. 4:4 Waebrania.
Sikiza swali.
Maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba,
Maana maandiko yasema mahali fulani kuhusu siku ya saba, ile Mwanzo 2 yenye alitoa.
Mungu alipumzika siku ya saba,
Mungu alipumzika siku ya saba.
akaacha kazi zake zote.
Mungu akaacha kazi zake zote.
Tena jambo hili lasemwa pia,
Tena jambo hili lasemwa pia,
hawataingia mahali pangu pa pumziko.
hawataingia mahali pangu pa pumziko.
Basi hiyo ahadi ya kuingia bado ipo.
Ahadi ya kuingia bado ipo.
Maana wale walihubiriwa habari njema
Wale ambao walihubiriwa habari njema ya siku saba
pale awali walishindwa kuingia humo kwa sababu walikosa kutii.
walishindwa kuingia kwa sababu walikosa kutii amri ya Sabato ya siku ya saba.
Mungu akaweka siku nyingine ambayo inaitwa leo.
Mungu akaweka siku nyingine ambayo hiyo siku inaitwa leo.
Leo,
Mungu akaweka siku
siku nyingine
nyingine, hiyo siku inaitwa leo.
leo.
Swali, leo ni siku gani? Leo ni siku gani?
Sawa sawa, Ustadh Hassan, lakini wewe haya 35 kitabu cha Methali, Mungu wake wae mmoja kwanza tuambie kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu usiyaongeze wala usipunguze, unaonywa. 35 kitabu cha Methali.
35 kitabu ni cha Methali inasema, 35 kitabu ni cha Methali inasema, kila neno la Mungu
Sawa sawa, sema inasemaje? Kila neno la Mungu, kila andiko ama andiko, andiko ama neno, imeandikwa neno ama andiko.
imeandikwa, kila neno la Mungu Limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Sawa, Limehakikishwa. Yeye ni ngao yao wamwaminio.
Usiongeze neno katika maneno yake,
Usiongeze neno, usiongeze neno katika maneno yake,
asije akakulaumu ukaonekana u mwongo.
Asije akakulaumu ukaonekana huu muongo. Ustadi Hasani ambao umekuwa hapa, Mungu anakulaumu wewe ni muongo, unaongeza maneno kwa maneno ya Mwenyezi Mungu ambaye hayako. Soma haya vile iko na uielezee, lakini si uongeze. 14:10 kitabu ni 14:12, 14:10 kitabu cha Warumi,
14:10.
14:10 kitabu cha Warumi,
14:10 kitabu ni cha Warumi
sawa.
14:10.
14:10 inasema, sikiza,
Lakini wewe je,
lakini wewe ndugu yangu Hassan,
mbona wamhukumu ndugu yako?
mbona unamhukumu? Mbona wanihukumu mimi wewe? Endelea.
Au wewe je, mbona wamdharau ndugu yako?
Wewe je, mbona umdharau ndugu yako?
Kwa maana sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Mwenyezi Mungu.
Kwa maana siku ya Kiyama kila mmoja atasimama peke yake. Wewe hata unasimama peke yako uhukumiwe, mimi nitasimama peke yangu, mbona wanidharau? Taendelea.
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu,
Kwa kuwa imeandikwa, kama niishivyo, anena Bwana, kila goti litapigwa mbele zangu
na kila ulimi utamkiri Mungu.
na kila ulimi utamkiri Mungu.
Basi ni hivyo.
Basi tosha, tosha. Kwa hivyo maandiko haya yako wazi, usimhukumu ndugu yako, usimdharau ndugu yako, kwa sababu sote siku ya Kiyama tutahukumiwa kila mtu peke yake. 4 mstari wa 10, 4:9 Waibrania pale pale ambao amesoma 4:9 kitabu ni cha Waibrania
4:9 kitabu ni cha Waebrania inasema 4:9 inasema, basi.
inasemaje? Inasema basi.